Mtazamaji wa TAG Online TV, tuko bado hapa Uhuru Stadium, kongamano la vijana linaendelea. Tuko leo lakini pia itakuwa kesho na Jumamosi. Yapo mengi yanayoendelea hapa na kikubwa ni kilele cha miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God ambacho kitafanyika siku ya Jumapili. Jumapili tutakutana wote hapa kwenye uwanja wa Uhuru ambapo moja kwa moja tutakwenda kujua mengi. Kama kijana, kama bado hujafika, unakaribishwa kwenye viwanja hivi, lakini nikukumbushe tu tuje tumuunge mkono askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye amekualika wewe, umwalike na jirani yako uweze kufika tarehe 14 katika viwanja hivi vya Uhuru jijini Dar es Salaam ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa miaka yote 85. Lakini kama kijana bado hujafika katika viwanja hivi kwenye kongamano hili, ni muda wako sasa wa kuweza kufika ili uweze kushuhudia yale ambayo vijana wanajifunza kutoka hapa, ili uweze kupata mafunzo namna gani unaweza kurithisha kizazi hiki cha kanisa, kizazi cha baadaye, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Endelea kutufuatilia kupitia TAG Online TV, usiache kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Bado niko na vijana ambao tunaendelea kuzungumza hapa kuhusiana na kongamano hili ambalo linaendelea hapa viwanja vya Uhuru. Niko na kijana mwingine atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, ametokea wapi, kisha tutaendelea kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Daniel Mwangili, nimetokea Dodoma, ni katibu wa idara ya vijana jimbo la Dodoma Kati.
Kutoka Dodoma mpaka viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam kuja kushuhudia kongamano kubwa kabisa la vijana ambalo linafanyika hapa uwanja wa Uhuru. Nini haswa ulikitegemea wakati unatoka Dodoma ukasema nakuja kwenye kongamano, ulitegemea kupata nini haswa?
Kwanza kabisa kongamano letu kama linavyojieleza kwa kauli mbiu yake ni kongamano la vijana ambalo linaakisi vijana wa kizazi kijacho. Kwa hiyo nilitegemea kuwa na kuona mambo makubwa yakitokea na haswa hamasa kwa vijana wa kanisa la TAG kuhusu kulipokea kanisa na uamsho kwa ujumla ili kuwa na matokeo katika jamii yetu na taifa letu kwa ujumla la Tanzania.
Leo ni siku ya tatu kongamano, naamini kwamba ulikuwa siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu. Kitu gani hasa umekipata sasa, umejifunza wewe kama kijana katika hatua hii ya kurithisha kizazi kijacho, ili na sisi basi tunapokea kutoka kwa wazee wetu tunapeleka mbele miaka ijayo? Nini hasa ambacho umekipata na unaondoka nacho hapa uwanja huo?
Jambo kubwa kabisa ambalo nimelipata na nimelichukua, nimejifunza kwamba Mungu ni yule yule, habadiliki, lakini methodology za ufanyaji kazi zinatofautiana kizazi hadi kizazi. Wahubiri wetu ambao wametuhubiria na kutufundisha wametuonyesha vile ambavyo Mungu habadiliki, ila utendaji wake wa kazi unatofautiana kizazi hata kizazi. Kwa hiyo sisi kama vijana wa kizazi kipya tunapaswa kubeba dhana hiyo ya kuwa tayari na kukubali kutumiwa na Mungu katika namna ambayo Mungu yeye mwenyewe atataka kututumia. Kwa hiyo nimechukua hiyo kwamba nisifungwe katika mila au katika eneo ambalo nitashindwa kutumiwa na Mungu kwa sababu ya kukariri vile ambavyo amekuwa akifanya kazi na vizazi vilivyopita, nikaona ndio formula ya Mungu kufanya kazi na kizazi cha sasa. Kumbe Mungu ni yule yule, ila anafanya kazi kulingana na apendavyo yeye. Hilo nimelishika na nimelichukua kwa hakika.
Kumekuwa na dhana moja ambayo imekuwa ikiendelea hasa kwenye makanisa yetu. Vijana wamekuwa ni watu ambao hawaaminiki. Watu wengi wamekuwa vijana hawaaminiki kutokana na aina yao ya maisha. Baada ya kufika kwenye kongamano hili, dhana hiyo kwenye kichwa chako unaitazamaje?
Dhana hiyo ipo na kwa kweli inawaumiza vijana wengi. Si vijana hawaaminiki kama ambavyo inatamkwa. Vijana wakipewa nafasi vizuri wanaweza kutengeneza imani kubwa kwa kanisa na wazee wetu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi labda ninaliona, kanisa linapaswa kuendelea kutoa fursa kwa vijana ili vijana waonyeshe na wafanye vile walichonacho, na vitu hivyo vitaongeza imani kubwa sana kwa kanisa Na wazee wetu kwa ujumla. Kwa hiyo swala kubwa ni kutoa nafasi kwa vijana. Tusihukumu vijana wengi kwa vijana wachache waliokosea. Tukifanya hivyo na sisi tutakuwa tumekosea. Tuache, tuwape nafasi vijana wafanye vitu katika kanisa, wafanye vitu katika jamii, na kwa kupitia hiyo tutatengeneza kizazi kikubwa ambacho kitaamini kwamba tunaaminiwa, na kwa sababu tunaaminiwa, tutunze imani tuliyopewa. Kwa hiyo jambo kubwa linalotakiwa kufanyika ili kuondoa dhana hiyo ni kuwapa nafasi vijana.
Wakati mtumishi wa Mungu anafundisha kuhusiana na masuala mazima ya Roho Mtakatifu, alizungumza ile dhana ya baadhi ya vijana kuweza kuona namna ya tunaleta utamaduni of course wa nje, tunavaa smart, lakini kuna vitu tunaviingiza ambavyo viko nje ya utakatifu au kiroho. Una kipi cha kuambia vijana wa Dodoma sasa? Mnakwenda kubadilisha nini ili sasa tuishi kama watu ambao tumeokoka?
Ya, kwa kweli nimefuatilia kwa makini sana mhubiri aliyehubiri kuhusu Roho Mtakatifu, Mchungaji Mkunda, na mimi ninachoweza kusema kwa vijana wa Dodoma na vijana wa Tanzania, Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 14:15, imekuwaje basi nitaomba kwa roho na kwa akili pia, nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Roho bila akili ni wenda wazimu, na akili bila roho ni usanii. Kwa hiyo kwa ujumla mambo yote yanatakiwa yaende pamoja, kwa maana ya kwamba tumwabudu Mungu katika roho, lakini pia tuwe watu wa kureason, kuuliza yale mambo hitajika ya kibiblia. Kwa kufanya hivyo tutakuwa na uwezo wa kubalance na kukaa katika msingi wa kimungu, lakini tukifanya moja moja tukaliacha, kutakuwa kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo mimi niwaambie vijana wa Tanzania na Dodoma na Tanzania kwa ujumla, tuna wajibu wa kuishi katika misingi ya Roho Mtakatifu bila kuongeza mambo ambayo si ya kimungu.
Shukrani sana, Mungu akubariki.
Nashukuru pia, asante sana.
Amina.